Muli moyo. Baba amerudi. Amerudi Vihiga. Mnafurahi? Mnafurahi? Hata mimi ninafurahi kurudi Vihiga tena. Nikiwa hapa Vihiga niko nyumbani. Niko nyumbani. Nimeleta salamu kutoka kwa Mama Ida Odinga. Mmepokea? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kijana wa Ingo, amenipigia simu leo asubuhi akaniambia mimi amechelewa kule Arusha, nikifika Ingo nilete salamu zake. Mmepokea? Aliyekuwa mwenyekiti wa mambo ya sheria, Attorney General Amos Wako, ambaye vilevile ni mmoja wa wale wazee wa chama chetu, ametuma salamu zake. Mmepokea? Ndugu yangu, kijana yangu Bwana Khaniri ambaye alikuwa senator wa hapa, amenitumia salamu vile vile. Ana shughuli zingine za kinyumbani, lakini amesema ametuma salamu zake. Mmepokea? Alafu Gavana Karanga vile vile. Leo niliamua mpaka mimi nifike hapa mimi mwenyewe. Nimealikwa na huyu kijana yangu Geoffrey Osotsi. Juzi wazee wa bara la Afrika walikuja kwangu wakaniomba ati Raila, Afrika hii kuna shida, tuna shida kule Addis Ababa. Sasa jamaa yule anatoka, tunataka wewe mwenyewe uende pale katika Africa Union uyatayarishe. Nikatafakari kirefu sana. Baadaye mimi nikasema basi niko tayari. Si niko tayari? Niende kule, niende nifagie Afrika kwanza, sio? Sivyo? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi. Niko na nyinyi. Kenya kwanza, Kenya pili, Kenya tatu. Sawa sawa. Tunataka tutembee pamoja kama nchi ya Kenya. Sasa mimi nafurahi kwa nyuso zenu hapa, nimevaa kofia ya chama chetu cha ODM. Wangapi hapa ni wana ODM? Nione mkono hapa. ODM ndiye mama na ODM vile vile ndiye mama, na baba ni nini? Chama ni muhimu sana. Vijana, nataka hapo mwe kimya. Kimya tafadhali vijana. Nataka kusema maneno muhimu. Vijana, tokeni hapo. Tokeni hapo. Tokeni chini. Haya, nataka watu waone mimi vizuri. Njoo pande hii. Wacha watu wanione vizuri. Sasa mnaniona vizuri sasa? Nataka muelewe umuhimu wa chama. Chama ndio ni kinga. Chama ndio ni silaha. Chama ndio ni mkuki, ndio mshale, ndio bunduki ya kunyakua nchi katika utawala ya kidemokrasia. Ndio sababu tuko na chama cha ODM. Juzi mliona kule Marekani wakifanya uchaguzi ya urais. Amerika iko na inaitwa states kama counties 50, 50 states 50, si mliona namna hiyo? Lakini campaign ilikuwa inafanya tu kwa counties 7 peke yake. Makana counties zingine zimejulikana, zingine ni blue, zingine ni nyekundu, zingine ni Republican, zingine ni nini? Democrat. Sio 7 peke yake inaitwa swing state, sio?
Yale ambaye hajulikani wataenda pande hii au pande hii. Kuna umalaya wa siasa. Ukiwatongoza vizuri wanakuja na wewe. Kana yule mwingine akatoa pesa kidogo namna hii anaenda pande ile. Sio? Kenya hii vile vile na hiyo namna hiyo. Kuna eneo zingine ambazo ziko chungwa. Chungwa, chungwa, chungwa. Eneo zingine ambazo ziko ile ni majani kibichi, majani kibichi. Sisi nyingine, si unajua namna hiyo. Tunataka kupanua eneo ambayo ziko chungwa. We want to expand the space which is orange in our country. Manake kuna zingine ambayo inaitwa swing. Swing. Tukisema hapa Nyanza yote chungwa, Western yote, Pwani yote, Nairobi yote, Kaskazini Mashariki yote. Basi kuna zile ambayo inaitwa swing, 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 swing. Mimi nataka mkoa wa Magharibi yote iwe chungwa. Wakati unasema chungwa, chungwa sio chungwa, sio? Tunataka eneo hii iwe chungwa flat. Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Wakati wanasema namna hiyo, nione mkono. Ni jukumu lenu sasa. Tunataka iwe namna hiyo. Ili iwe namna hiyo mpaka tuwe na demokrasia ndani ya chama chetu. Ndio sababu tuliitisha uchaguzi. Tunataka uchaguzi ifanyike kwa njia ya urafiki. Sawa? Leo ni wewe, leo kesho itakuwa ni mimi, sio? Sivyo? Sasa mmefanya uchaguzi mashinani, sio? Baadaye tunaenda sasa kwa uchaguzi wa ward. Si ward, sio? Kutoka kwa ward tunaenda kwa ile ya sub county constituency, sio? Kutoka hapo tunaenda kwa county, sio? Kutoka kwa county tunaenda kwa taifa huko, national delegates. Kule kila mtu yote atachaguliwa. Nataka chama chetu iwe na demokrasia. Tena tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana mko tayari? Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu, ili uchaguzi ikija ile ya 2027 ODM ni kaka Mungu na kuwa ndio chama ambayo inaunda serikali. Mko tayari? Mtayari kuunda serikali? Wangapi wako tayari? Nione mkono. Inawezekana. Inawezekana ikiwa kama watu wetu wamejitayarisha vizuri. Sawa? Sera tunaye, sivyo? Imani tunayo, sio? Uwezo tunayo, sio? Nguvu tunayo, ama sivyo? Kwa hivyo tunataka ODM iwe chama ambaye iko mbele huko, na tunapendana yote upande hii. Sawa sawa. Huyo Soti ni kijana yangu, ni kijana shupavu sana, anaangalia mbele, anaangalia mbele. Ndio sababu mimi nikampiga nini darubini, nikaona anatosha. Ametangaza leo yeye anataka kuwa gavana wa kaunti ya, mtamuunga mkono? Otosi tosha, Otosi tosha. Asante sana, asante sana. Hello, hello. Neno la pili, vijana, haya vijana, vijana, pande kimya, kimya, kimya. Niko na maneno matatu, nimemaliza moja. Neno ya pili ambayo niko nayo ni neno kidogo sana. Neno ya pili ni mambo ya ugatuzi. Hii mambo ya ugatuzi tulileta kwa nguvu sana.
Watu wengi walikuwa wataki devolution, na mpaka sasa kuna maadui ya ugatuzi. Unaona pesa haitoki Nairobi kuja hapa chini mashinani. Serikali ya county ziko na shida, hawapati pesa ya kutosha. Tulisema ati minimum 15%, lakini kitakikana nataka iwe 20, 30%, sio? Sasa mimi nasema hawa wabunge wenu ni sawasawa, lakini wabunge wanaopingana na serikali ya ugatuzi ijenge mahospitali, ijenge masoko, ijenge mashule na kadhalika. Mnataka namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Mko tayari na hiyo? Haya, sawa sawa. Mwisho, mliona juzi mtu mwingine anabweka kule, anabweka tio, tumeweka mitego, nimeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yoyote. Simuliona hiyo jamaa? Simuliona mtego aina gani? Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Halo, halo, mtego wa panya huingia waliomo na maana yake ni nini? Maana yake ni nini? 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 Sikieni, nataka mnisikie, nataka nisikie. Kae kimya basi, kaeni kimya. Mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na panya, akipika chakula akiweka pale, panya inakuja naingia ndani kule na kula chakula yake. Hii jamaa akapata maarifa, aweke mtego. Si aweke mtego? Akachukua mtego pale, akaweka nyama, akaweka pale kwa panya. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akawa na tahadhari. Akasema hii kitu ndio inaweza kuumiza watu. Akaenda kwa kuku, akamwambia kuku, kuna kitu binadamu ameweka pale, ni hatari, inaweza kuuma watu. Mimi siwezi kutoa peke yangu, tusaidiane twende tukatoe. Akasema hapana, mimi sina haja ni mambo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi, akamwambia mbuzi, kuna shida, tusaidiane tutoe hii mtego. Akasema hapana, mimi sina haja na mambo haya. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema hiyo mtego binadamu umewekea wewe, wewe ndio unasumbua yeye kwa chakula, mimi hata mlango siwezi kuingia ndani, sina haja naye. Nasikia hiyo? Sasa panya akafadhaika, akawachana. Usiku jamaa alikuwa analala, nyoka akaingia ndani ya nyumba. Nyoka akaingia ndani ya nyumba, kafika juu ya mtego, mtego namna hii, pap, mtego kamnasa yeye. Jamaa amesikia mtego imefyatuka, anasema oh, panya imeshikwa. Sasa anaenda ili ategue, atoe hiyo imekufa, aweke ingine. Ni usiku na giza, ile nyoka, ile mtego imeshika yeye hapa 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 kwa kiuno hapa, lakini kichwa imebaki inadunda dunda, kichwa imebaki inadunda dunda.
Jamaa alipokaribia namna hii, nilikuwa ile nyoka ile hatari sana, black mamba. Kaenda namna hii, nyoka akamdunga pap, jamaa akaugua akafa. Jamaa alikufa. Asubuhi watu wameenda, jamaa amekufa, wameanza kupiga mayowe, ui ui ui. Fika saa 4, saa 5 namna hii, jamaa sasa watu wamechoka, tumelia sana, tuna njaa. Wakasema nini? Kuchinjwe kuku. Akatafuta kuku, ikachinjwa. Bado mbizi kumiminika. Kufika jioni watu wamejaa. Hawa sasa wanatazana na mbuzi. Mbuzi ikaenda akachukuliwa ikachinjwa. Siku ya mazishi halaiki kubwa ikaja namna hii. Hawa sasa wanatazana na nani? Ng'ombe kaleta kwa nini? Silichinjwa. Mtego iliwekwa kwa panya. Mwenye mtego aliuawa. Kuku, mbuzi, ng'ombe, hiyo ndio mtego ya Gachagua. Alikuwa kule kwa State House. Ati ya baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Mjinga sana. Asanteni sana.
Haya. Haya, ODM. ODM. Hiyo mvua ni baraka, msiende nyumbani. Sasa mnikubalie, kwa sababu hapa tuko eneo bunge la Sabatia. Lazima haya. Hapa tuko eneo bunge la Sabatia, lazima mbunge wa hapa tukaribia.
Aya, aya, mirembe bosi. Kugengeko mkono mwiguru mirembe. Baba wetu Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM, ambaye pia ni incoming AU chair, pamoja na mgeni wetu rasmi Bwana Godfrey Osotsi akiongozwa na gavana wetu wa Vihiga. Mimi yangu ni machache siku ya leo. Yangu ni kuwatambulisha viongozi ambao wametoka ndani ya Vihiga ambao wamekuja kuhudhuria sherehe hii. Leo hii tuko na mbunge wa kutoka Luanda Bwana Dick Mahungu pamoja na mbunge wa Hamisi Bwana Gimose. Tafadhali dakika moja. Gimose.
Hamjambo. Yeah. Basi baba ambaye ni kiongozi wetu wa ODM.